Maandamano watapata fidia na haki limekula kiapo siku ya leo chini ya mwenyekiti wao Profesa Makau Mutua. Jopo hilo likiweka wazi kuwa lengo kuu ni kuhakikisha haki inapatikana na pia mifumo ya mashtaka kwa waliohusika inachukua mkondo tofauti na kuharakishwa. Aidha pia wamepigia upato maandamano ya amani na jinsi ya kulinda maslahi ya maafisa wa usalama, kwani pia wao ni binadamu wanaoweza kuumia kama waandamanaji wengine.
Hatimaye jopo maalum la kuhakikisha maslahi na fidia kwa waathiriwa wa maandamano inafikiwa wamekula kiapo siku hii ya leo. Jopo hili linajia wakati ambao Rais William Ruto hapo awali alitangaza kufidiwa kwa familia za waathiriwa wa maandamano chini ya mwenyekiti wao Profesa Makau Mutua. Jopo hili limesema wajibu wao wa kwanza ni kuhakikisha haki inapatikana, wahusika wamechukuliwa hatua na pia mabadiliko katika taasisi mbalimbali.
It is just but one limb of transitional justice. Compensation and reparations, institutional reform, appropriate prosecutions and accountability, access to justice in the courts, which my able vice chair has talked about, and law and policy reform. These are the other limbs of the transitional justice matrix.
Makau akisema kuwa pia wataangazia mipango kabambe kuhusu jinsi maandamano yanaweza kufanywa bila ya vurugu na maafa kushuhudiwa ila kwa amani. Pia akidokezea maafisa wa polisi ni binadamu kama waandamanaji na wanapaswa kulindwa.
Protests and demonstrations do not have to turn deadly or violent. They do not have to turn deadly or violent. For the purpose of demonstration and protest is for the people's voices to be heard. And the people's voices can be heard without violence or death. A number of our law enforcement people, without whom there is no country, have also suffered. And I want to make sure that people understand that the law enforcement people are also our fellow citizens.
Never again shall Kenyans be killed by trigger-hungry officers for expressing their rights on the streets. The unprecedented structure and scope of mandate of this panel gives room for a victim-led, accountability-centered approach towards realizing holistic justice for victims.
Aidha, mwenyekiti wa LSK Faith Odhiambo amewahakikishia waathiriwa kwamba damu iliyomwagika wakati huo haitapotea bure bilashi, ila lazima ipate fidia. Pia akipigia upato kuharakishwa kwa idara za mahakama kunadi njia za kuharakisha mashtaka mbele yao.
The bloodshed of our comrades must not be in vain, and no, I will not take any prisoners. I will instead keep you informed of the developments, and at no point shall I act to negate the gains that we have made together as a country. Victims are instead subjected to a fully prosecution-led process that is dependent on a conclusive criminal cycle, which has proven too slow, unreliable, and averse to the needs and circumstance of victims.